Sasa tukitaka tuweze kufanikiwa na tuweze kufikia pale ambapo Mungu anataka kanisa lake liwe, ni lazima tukubali sisi kuongozwa na Mungu, sio sisi tumuongoze Mungu kwa kuweka mipaka mbalimbali na kuweka usomi mwingi. Maana utasikia mwingine akwambia, unaelewa, mimi nina PhD ya theolojia, mimi nimesoma hadi Ulaya. Hicho kitu ni kitu ambacho kiukweli kinaweza kumpa Mungu mipaka. Jambo la msingi, tunatakiwa tuendelee kuwa humble na tuendelee kumtafuta Mungu na tuendelee kila mmoja kuhakikisha kwamba anajitahidi. Ukisoma historia ya uamsho uliokuwa umetokea pale Azusa Street pamoja na maeneo mengine yote, wale watu kila mmoja alikuwa anakaa na kutafuta ni namna gani Mungu anaweza kutokea, Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaheshimu mawazo ya mtu. Leo ukienda kuangalia watu wamekuwa wakisimangana sana kwenye madhabahu, watu wamekuwa wakisimangana sana kwenye mitandao kwamba unaelewa imani ya yule, mimi sielewi, unaelewa yule pale anatumia mafuta, yule sijui anatumia nini. Mimi nafikiri badala ya kutafuta kupoteza muda na kuanza kurushiana hayo maneno, hebu kila mmoja adili kutafuta namna gani Mungu anamuongoza ili aweze kufanikiwa, ili mradi nia yake iko thabiti katika kumtafuta Mungu na kumtaka Mungu aliye hai apate kuonekana. Hivyo ndivyo ambavyo uamsho utaenda kutokea na ndivyo ambavyo tutaenda kuona moto na nguvu ya Mungu ikienda kuwa katikati yetu. Mungu hakai mahali ambapo amedharauliwa. Mungu hakai mahali ambapo amewekewa mipaka. Mungu hakai mahali ambapo tunaona wewe ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Jambo la msingi, kila mmoja anafanya kulingana na vile alipoishia. Kwa hiyo jambo la msingi, hebu kila mmoja kama kanisa la Mungu, hebu tuwe kitu kimoja duniani kote, bila kujali kwamba huyu anatembea katika namna gani, naye ndicho ambacho amefikiri labda pengine kitaweza kufanya uamsho uweze kutokea. Amefikiri pengine jambo kubwa litaweza kutokea. Kwa hiyo jambo la msingi, hebu tuunganishe mawazo yetu na kumtaka Mungu bila kumwekea mipaka Mungu katika maisha yetu. Ndivyo ambavyo tutaweza kumwona Mungu akienda kutokea na Mungu akienda kufanya. Ndugu zangu, mimi sisemi kwamba labda ninaweza kusapoti jambo fulani kwamba linaweza kuwa ni bora sana au ni zuri sana. Jambo la msingi, nataka tuwe watulivu kwa Roho Mtakatifu na kutaka Roho Mtakatifu awe na uhuru wa kulitumia kanisa lake kama vile apendavyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote tuko ni wahanga. Sisi sote tunatafuta tuweze kufikia mahali pale ambapo Mungu angependa atembee pamoja na sisi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama kanisa la Mungu aliye hai duniani kote, Afrika, Tanzania, madhehebu yote, hebu tukae kila mmoja kuwa na nia moja na tukielewa kwamba sisi sote ni mwili mmoja wa Kristo, sisi wote ni kitu kimoja, tunamtaka Mungu aweze kuonekana. Mimi ninachojua, kila mtu na kila mtumishi wa Mungu shabaha yake na lengo lake ni kumdhihirisha huyu Mungu aliye hai na kumtaka huyu Mungu aliye hai aweze kuonekana na kuweza kuthibitika. Kwa hiyo imani yangu, kanisa tukiwa kitu kimoja katika roho na kutaka huu uamsho uweze kutokea, tutakuwa salama sana. Lakini kanisa kama tutarushiana maneno, kanisa kama tutarushiana kusimangana, kila mmoja kujiona kuwa ni bora, kila mmoja akajiinua kwa nafasi yake, hatutaweza kumuona Mungu katika maisha yetu na hatutaweza kukaa salama. Fuatilia kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, utaweza kuona Mungu alifurahi sana pale anapofuatwa yeye. Mungu alikasirika sana pale anapoona watu wanaweka misimamo yao. Kanisa la leo tumeweka sana misimamo. Liturujia imekuwa mbele kuliko vitu vingine. Liturujia, watu wanafikiri labda liturujia ni lazima iwe imeandikwa, lakini kutembea kwa namna ya kumzoea Mungu, hiyo ni liturujia tosha. Ibada zetu tunavyoenda nazo na kuziendesha kwa namna ya kuzoea, kwa namna ya kuweka mipangilio sana, usomi mwingi, unaelewa Galilaya, sijui Yesu alipokuwa anafanya vile kilikuwa ni kitu halisi, inatakiwa na sisi tufanye kiwe halisi. Yesu alisema fufueni wafu. Yesu alisema ponyeni wagonjwa.
Yesu alisema. Sasa mtu mwingine anasema hiyo ilikuwa ni halisi, alikuwa sijui ana sanda halisi, sijui alikuwa na sasa sawa ni sanda halisi, lakini sasa we have to apply, lazima tufanye application. Ndivyo ambavyo tutaweza kufanikiwa na tutaweza kumwona Mungu katika uhalisia wake na nguvu zake. Kanisa la Bwana, niwatakie neema ya Mungu, niwatakie uamsho kutokea katika kanisa lako. Ikiwa ni mtumishi unanitazama au ni Mkristo muumini mahali popote pale ulipo, mimi ninakuombea sana kwamba neema ya Mungu iwe kubwa sana na kanisa la Bwana lifanikiwe katika lengo lake la kuhakikisha kwamba tunaujulisha ulimwengu ya kwamba tunaye Mungu aliye hai, Mungu asiye na mipaka, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayetembea na sisi kama apendavyo, Mungu anayefanya mambo makubwa makubwa zaidi ya wanasayansi, zaidi ya wataalamu, zaidi ya wasomi, zaidi ya wakuu, zaidi ya yoyote yule duniani. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Anaitwa Jehova Yire, anaitwa Niko ambaye niko, anaitwa Jehova Shalom, anaitwa Shendukenu, anaitwa Mika Diskam, anaitwa majina yake yote yaliyo makuu yenye uweza na ya ajabu. Wengine wana Mungu mmoja tu, ana jina moja, lakini sisi tuna Mungu kwa kadri ya utendaji wake, kwa kadri ya nguvu zake, kwa kadri ya uwezo wake. Huyo ndiye ambaye kanisa linamtumikia, na huyo ndiye ambaye sisi watumishi wa Mungu tunaotumia Biblia, tunayotumia jina la Kristo, tunayemtumikia huyo Mungu. Wote tunamtumikia huyu Mungu aliye hai. Na Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Ninakutakia huduma njema na huduma yako ikafanikiwe, kanisa lako lifanikiwe, maisha yako yafanikiwe na imani yako ifanikiwe katika jina la Bwana aliye hai. Shalom, shalom. Ninakupenda wewe, ni kanisa, ni mwili mmoja. Amen.